Iramba ni miongoni mwa wilaya za mkoa wa Singida zilizonufaika na mpango wa utoaji wa mbolea ya ruzuku. Takriban asilimia 80 ya wakazi wa wilaya hiyo ni wakulima wadogo. Mpango huo wa ruzuku umenufaisha wakulima hao na kutarajiwa kuongeza tija ya uzalishaji tofauti na mwaka jana. Suleimani Mwenda ni mkuu wa wilaya ya Iramba.
Sana. Katika mwaka uliopita, mwaka 2021, wakulima wa wilaya yangu walinunua mbolea mpaka 140,000, 135,000. Jambo ambalo kwa wengi ambao hawakuweza kuwa na uwezo wa kununua mbolea hiyo walishindwa kumudu. Lakini mwaka huu baada ya kuwatangazia kwamba tutakuwa na mbolea ya ruzuku ambayo itauzwa kwa shilingi 70,000, shilingi 70,000, wakulima wengi wamehamasika na tuna expect wameweza kuongeza hekta za kuandaa mashamba. Mwaka jana tuliweza kuandaa mashamba hekta 120,000, lakini mwaka huu tunategemea kuandaa hekari 158,000. Na hii ni kutokana na hamasa ambayo wananchi wamepata baada ya kusikia kwamba Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano na serikali yake imeamua kuweka ruzuku kwenye kilimo ili kuongeza tija ya uzalishaji kwenye kilimo. Kwa hiyo mpaka sasa tumeshapokea karibu tani 600 hivi za 600 plus za mbolea sawa na mifuko 12,360. Mifuko hii ina thamani ya zaidi ya bilioni 1 na milioni 500 na point hivi.
Zoezi la usajili wa utoaji wa mbolea ya ruzuku ni endelevu wilayani humo. Marieta Kasongo ni mkuu wa divisheni ya kilimo na mifugo wilaya ya Iramba.
Tumefanikiwa kusajili mpaka sasa hivi wakulima 17,064 na bado wanaendelea kusajili. Usajili umekuja hasa baadaye watu kuja kuona. Mara ya kwanza walikuwa wanasuasua kusajili, lakini baada ya kupokea mbolea kwa mara ya kwanza ikaonekana kwamba watu wanahitaji usajili kwa sababu kutokana na mfumo mzuri uliowekwa kwa kushirikiana na TFRA udhibiti kwa ajili ya kudhibiti hasa utoroshwaji na nini, hakuna mkulima ambaye anaweza kupata mbolea asipojisajili na asipokuwa na namba.
Wakulima wa Iramba sasa wana uhakika wa chakula baada ya kupokea mbolea kwa bei ya ruzuku.
Mwaka jana sikufanikiwa kulima hili shamba kama mnavyoliona hivi. Nilifanikiwa kulima kama eka 3 tu. Lakini jingine nilishindwa kwa sababu ya gharama ya mbolea. Lakini mwaka huu tunamshukuru sana mama. Nimefanikiwa kulima lote kama mnavyoliona, hekari zaidi ya 5, na nimefanikiwa kupata mbolea mifuko 6. Kwa hiyo hapa nilipo naomba mvua tu iendelee vizuri kunyesha. Basi tunamshukuru mno mama.
Mimi eneo langu ni hekari 6 na walivyotoa tangazo la kujiandikisha mbolea, kwa kweli namshukuru Mungu niliwahi mapema na mbolea nimepata ninayohitajia kwenye hizo heka zangu 6. Nimepata mifuko 4 na tayari imeshapanda. Na nipo naendelea vizuri kwa kweli, mahindi yameletwa vizuri na hayana shida. Kwa kweli jamani, mwaka uliopita tulihangaika mno, mbolea tulinunua kilo moja shilingi 3,500, kwa mfuko ulisimamia 100,000 karibu na 60. Tulipata shida mno.
Jumla ya kata 12 kati ya 20 katika wilaya ya Iramba wanatumia mbolea za viwandani, ambapo kupitia mpango wa mbolea ya ruzuku watumiaji wa mbolea za viwandani wameongezeka katika kata zilizosalia kutokana na upatikanaji rahisi wa mbolea kwa mfumo wa ruzuku.